Naongea na wewe. Hii ndo kazi na unashindia hapa kwa nyumba. Hii ndo kazi ndo wao washindia hapa na kuuliza. Hakuna kazi nyingine ya kufanya, ni wewe na kuchati tu. Ni wewe na kuchati tu, wewe na wanaume, si ndio? Ndo kazi. Sasa nikuulizeje mama? Utasoma ama ni wanaume? Ha? Naongea na wewe. Utasoma ama ni wanaume?
Nitasoma.
Wewe utasoma nini hapa? Mama, usinipotezee pesa zangu bure. Umenisikia? Usinipotezee pesa zangu bure. Mambo ni haya, utachagua kusuka ama kunyoa. Utasoma ama ni wanaume?
Nitasoma.
Utasoma. Wacha nikwambie, wanaume ni warongo wewe. Wanaume ni wale wale. Unanisikia? Wanaume ni nani? Naongea na wewe.
Wale wale.
Wanaume ni wale wale. Angu wangekuwa wazuri sana, si ungeona babako ndani ya nyumba wewe? Si ungeona mwanamume ndani ya nyumba? Mbona natoka naenda hangaika mwenyewe? Wacha nikwambie, usome mama. Umenisikia? Usome, wanaume ni wale wale, wacha kukudanganya. Sasa hivi wakatoka kusoma, soma. Tumia hii nafasi kusoma, si wanaume. Na hivi rudisha kiti hivi. Shenzi wewe. Natamani kusoma lakini nafasi naikosa. Leo wewe wacheza tu hapa na wanaume. Joy, wacha nikwambie, sitaki kusikia mambo ya wanaume kwa hii nyumba. Joy, usiniambie nikusamee, nikusamee nini ushenzi?
Nisamehe mama.
Nikusamee nini? Hii yako ya makusudi ndio wasema nikusamee. Tena nakwambia hii simu sikupi eh. Waiona? Sikupi hii simu. Sasa natoka Joy. Nikirudi mama, kile nitakachokufanya wewe Mungu ndio yuwajua. Pumbavu.
Nisamehe mama.
Ah! Samee nini?
Ah, shemeji, karibu sana.
Asante shemeji.
Ah, unaonaje mazingira?
Ah, pazuri hapa, nimefurahi.
Pazuri eh?
Eh.
Surprise. Ah, shemeji, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Kwema?
Kwema, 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 kwema kabisa, kwema. Kwema.
Kila kitu kiko sawa?
Iko sawa.
Sawa.
Ah, ila utanisamehe sana kama nitakukosea au nitaenda kinyume na matakwa yako. Naomba unisamehe sana,
Haina shida shemeji.
kwani najua wewe na Diana ni marafiki sana, alafu mimi sipendi kuwagombanisha, lakini utanisamehe kama itakuwa hivyo.
Sana.
Sawa shemeji?
Sawa.
Kwa hili nataka kukwambia, uko radhi kulibeba kwa mikono miwili?
Sawa kabisa.
Nashukuru, nashukuru sana. Sasa shemeji, nita nikwambie hivi.
Ha. Shemeji. Ah, hiyo ngumu shemeji. Ah.
Kwa nini shemeji, na kati wahenga wanasema hivi, mwanamke dawa yake mwanamke mwenzie,
Ukweli.
na ndio maana hata bi harusi anatafutiwa kungwi wa kumfunda ili ashibe yale maneno, akienda kwa mume atulie.
Mm.
Sasa kwa hili ningekutafuta wewe huwe kungwi kwa jambo hili. Shemeji, naomba unisaidie kwenda kuniombea samahani kwa rafiki yako. Niko chini ya miguu yako shemeji, naomba unisaidie hilo.
Sawa. Mi nitaenda, nitamuongelesha, nitajaribu.
Usiseme nitajaribu.
Basi sawa, nitaenda nimuongeleshe. Mm.
Hapo swadakta.
Sawa.
Nitafurahi sana na siwezi sema nini nitakupa ukifanikisha hilo.
Hata sitaki kitu shemeji. Hii gari tosha.
Kigari. Du. Na mwanangu si kama atafika huyu jamaa.
Lakini haina shida, atakuja.
Ah, atakuja wapi mwanangu?
Muda ndio huo.
Ah.
Oh, nisubirini maskani, mimi nakuja kuna issue.
Sasa wewe unajua tena ise.
Kwa?
Saseni.
Safi. Hapo.
Muniwe radhi kama nitakuwa nimekatiza mazungumzo yenu.
Haina shida. Kwa hiyo kukatiza mazungumzo haina shida.
Nilikuwa nataka kuzungumza na Rudiki kando kidogo.
Ah, Arudiki.
Nakusikiliza.
Yeah.
Ah, mbele zake huyu.
Haina shida, wewe rafiki yangu. Na najua kati yangu mimi na wewe tupoje. Anajua wewe ni mpenzi wangu. Kwa hiyo hakuna siri kati yangu mimi na wewe na yeye. Sema tunakusikiliza.
Ah, sawa. Sasa Rudiki, mimi nimekuja hapa. Kesho mimi na mama tuna safari. Na nilikuwa naomba hela nikasongwe.
Sasa kwanza mimi sio benki. Mimi sio benki. Pili, safari ni ya kwako wewe na mamako. Mimi nahusikaje hapo?
Sasa utakosaje kuhusika na wewe mpenzi wangu?
Sawa.
Unahusika kivyovyote vile.
Nahusikaje? Mamako anajua kwamba mimi na wewe tu wapenzi.
Hajui.
Sasa naanzia wapi kuhusika safari ya kwako wewe na mamako?
Kwa hiyo kulikuwa na manufaa gani haya mapenzi sasa? Kama mimi siji niombe hela, manufaa ilikuwa yapi?
Manufaa wewe upate raha na mimi nipate raha.
Raha gani kama kuna pesa?
Hapana, raha unaipata na mimi naipata raha.
Ah, Rudiki, mbona sikuelewi?
Mimi sio benki.
Mwangalie. Aha, kumbe uko hivyo. Niliambiwa sana na watu kuwa niachane na wewe, lakini sikusikia.
Kwamba
Kumbe uko hivyo. Sasa ni hivi, kuanzia leo hivi ninavyoongea, namba yako naifuta na yangu ifute kwenye simu yako baba.
Ndio. Naam. Ala, sio kufuta, vunja na laini yenyewe ili nisikupate hewani ikavunja laini.
Nandavunja. Nandavunja na hewani nitakuwa, ila si kwako wewe.
Nasema hivi.
Mwangalie mpumbavu mshenzi, vyote ni vyako.
Bas, hapo ndo umefika. Mimi mshenzi kweli kweli.
Mwangalie kwenda huko. Nyinyi wale wale wa kuchukua wasichana za watu, kuwachezea na hamwafaidi na chochote. Kwa mwanaume gani lakini mwanaume suruali tu, hakuna chochote.
Kwani ndivyo mnavyosemaga hivyo.
Ndivyo tunavyosema tukitendwa na ushanitenda. Alafu nikwambie hivi.
Naam, nakusikiliza.
Mimi mwiko baba. Ukivunjika si eti ugali umeshindwa kupikika. Nitapikika tu.
Ala, utapikika kwa hao.
Mwangalie mpumbavu wewe. Nitapikika tena kwa wazuri kukuliko wewe.
Aya. Moja katika wanawake, wewe mwanamke.
Kwani mimi nani?
Wewe mwanamke mbona unajua?
Kwa hiyo mimi mwanaume.
Toka. Mimi nina vyuma.
Baba, mimi mwanaume.
Nasema hivi, mimi nina visu.
Angoja, mimi mwanaume.
Ala, unamwambia huyu kama nani? Yeye nani nimwambie?
Wewe una visu, wewe una visu.
Mimi nina visu.
Unafanya nini na visu?
Mimi nina warembo. Mwanamke uje kwa wewe.
Ah, kwa hiyo mimi nimekuwa nini sasa hii? Nimekuwa nini sasa hii?
Ala.
Ule wakati nilikuwa mrembo.
Hebu toka hapa bwana.
Aha, ni sawa.
Nasema hivi, mimi chapa ilale.
Unachapa ilale baba.
Mimi chapa ilale.
Siku moja pia utachapwa ulale.
Sema wewe.
Mwangalie kwenda huko.
Na kwa wewe nabaki hapa, mimi siendi popote.
Hauna lolote, kwenda.
Waenda wewe, sio mimi.
Safi, kwenda.
Na waenda wewe, sio mimi, nabaki hapa hapa.
Ah, baki huko.
Mwanamke uje kwa wewe. Unajileta tu bala usome. Unakuja tu unajileta leta tu. Mimi na warembo na wanawake vyuma kweli kweli, sio wewe. Toka hapa, watu wanasoma, wewe unaangalia unahangaikia mapenzi tu. Nenda kasome huko. Kanivuruga, kaniharibia siku yangu huyu.
Odi. Wenyewe. Odi. Shemeji. La kwanza nashukuru nimekuona.
Hata mimi nimefurahi. Karibu.
Asante. La pili, kuna mtu ndani?
Hamna.
Uko peke yako?
Peke yangu. Sio na wasiwasi.
Basi vizuri sana. Sasa la msingi hapa mpaka mimi kufika hapa kutaka kujua kuhusu lile swala nilokuagiza kuhusu rafiki yako.
Sasa nilienda kwa ulivyoniagiza. Mimi nilienda nikamfuata nikaongea naye, lakini yule mwana hataki.
Lakini ni rafiki yake.
Mimi rafiki yake sikatai.
Alafu na mmeshibana sana na mmeelewana sana.
Sana.
Sasa iweje ushindwe?
Ah, shemegi, shemegi. Sasa unajua mimi nimeenda nikambembeleza, hataki. Sasa nitafanyaje?
Hataki kabisa.
Hataki. Hivi niwe mwenyewe uende umfuate, muongeleshe. Unajua tena mkielewana mlikuwa peke yenu.
Sawa.
Sasa saa hizi pia endeni tu wawili msuluhishe.
Sawa shemeji. Kweli tulipoanza tulikuwa wawili na tulikutana wawili, lakini nyumba inajengwa na watu
Wawili. Eh, ndio.
Lakini inapotokea dhoruba ama matatizo kama vile nyumba kuungua moto, tutajaribu kuzima wenyewe, lakini tukishindwa inabidi tutake msaada wa majirani, na jirani aliye karibu ni wewe.
Ndio. Ah, sijakataa, nimejaribu nikashindwa. Sasa nitafanya nini? Amekataa, kwanza amenitishia ataacha urafiki na mimi, na mimi sitaki. Sasa hapa itabidi tuende mwenyewe muongeleshe, akikubali sawa, akikataa pia sawa, lakini nishajaribu kashindwa. Pole shemeji. Sawa. Kwaheri. Kwaheri shemeji. Karibu tena.
Shosti, umekaa sana huku?
Sijakaa sana ndo naingia hivi.
Ndio unafika? Afadhali nimekupata.
Kuna nini kwani?
Nina habari ziko moyoni nataka kukwambia.
Habari gani hizo?
Kuhusu Arudiki, bado uko naye?
Ndio, bado niko naye mpenzi wangu.
Arudiki. Arudiki achana naye.
Kwa nini unaniambia niachane naye?
Hivi hapa nimetoka namuona Arudiki na macho yangu haya mawili na mdada mwingine. Arudiki hajatulia, achana naye.
Ina maana Arudiki hajatulia na mimi?
Wala hajatulia.